Bila shaka kila mmoja wetu anazihisi neema hizo, zikiwemo Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuchelewesha na akatuacha hai mpaka leo hii, pia akatupa afya ya kuweza kutoka huko tulikotoka mpaka tukafika katika majlisi hii tukufu, majlisi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hawakai watu katika nyumba. Sallallahu alayhi wasallam anasema aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwa Allahi wa husnul khuluqi, katika mambo yatakayowaingiza watu wengi katika janna ni taqwa ya Allah, taqwa Allah, kumcha Allah pamoja na tabia njema. Hivi tumemaliza chuo cha taqwa, tumemaliza theory katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pale ambapo ulikuwa umejizuilia kula na kunywa, lakini ulijizuilia kusema yasiyofaa, ulijizuilia kuona yasiyofaa, ulijizuilia kusikia yasiyofaa na mengineyo, shahawati na mengineyo yote ukawa umejizuia nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni theory. Sasa umemaliza chuo, upo katika miezi ambayo sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema tuliishia ibada yote ya hija. Tulisoma umra, tukaja katika hija mwezi 8, mwezi 9, mwezi 10, 11, mpaka tukafanya tawafu ya wadaa, ikawa tayari tumeuaga mji mtakatifu wa Maka. Ndugu yangu Alhaji, bila shaka vuta hisia yako na ujione kwamba sasa mimi naingia katika ibada ya hija, ili uweze kufikia katika lengo lililokusudiwa. Na ni lengo ni kwamba hija yetu iwe ni hajjun mabrur ambayo laisa lahu jazaa ila aljanna, hija iliyokubalika ambayo malipo yake hakuna malipo yoyote zaidi ya janna, ambayo kila mmoja wetu ndiyo anataka awe katika ahli aljanna. Vuta hisia na uone kwamba, kumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man hajja walam yarfuthu, mmoja wetu hapana shaka ndani ya moyo wake ameshajitayarisha. Na kujitayarisha ibada hii ni ibada ya vitendo, lakini sio tu kwamba ni vitendo, vinatakiwa na moyo ushiriki. Kwa hivyo vuta hisia na uone kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwafikisha kukupa hii neema ya kukuja. Hii safari ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na umshukuru sana sana, na uombe dua kila siku adumishe imani yako kama ilivyo na aizidishe, na akupe katika yale ambayo kwamba anawapa mahujaji waliokubaliwa hija zao. Kwa kuwa tunarejea ibada ya hija, tutaanza ibada hii tukiwa tupo Maka kama tulivyotangulia. Itakapofika siku ya mwezi 8, hii ndiyo inajulikana yaumu tarwiya. Yaumu tarwiya sasa tunahirimia kwenye miqati zilizopangwa kwenye hoteli zetu tulipofikia, tunapokaa pale, tunakwenda tukirudi pale, ndipo tutakapohirimia ibada ya hija. Kwa hivyo kabla ya hapo tunakuwa tumeelezana namna ya kujitayarisha, matayarisho ya kuhirimia, adabu za kuhirimia, sunna za kuhirimia ambazo ni zile zile ulizofundishwa na unazozifahamu wakati ulipohirimia umra, ambapo ni pamoja na kujinadhifisha kiwiliwili chako, unajisafisha kiwiliwili chako na kukoga. Ukisha kukoga sasa huwa wanapewa nguo, wanapewa kanzu, unaihudhurisha na kwenye moyo, vipi nimekuitikia, vipi umemuitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, amri zake na kuacha makatazo yake. Na amekutaka, amekuita kwenda kutufu, kuzunguka nyumba yake ile kwa ajili ya ibada na kufanya matendo mbalimbali ambayo yanakamilisha ibada ya hija. Nimekuitikia.
Hapa unaitikia, unamwambia Allah labbaika. Pale Ibrahimu alipoambiwa awaite watu kwenda kufanya ibada ya hija, Ibrahimu akatangaza, alipotangaza na sisi ndio tunamwambia Allah labbaika Allahumma labbaika, tumekuitikia ewe Allah, tumekuitikia. Kwa hivyo uwe katika wale ambao kiukweli kabisa wanamuitikia Allah. Na kwa rakaa mbili akahirimia hija, akaondoka kwenda zake Mina. Alipofika Mina kabla ya dhuhuri, akasali ya dhuhuri kule, akasali la asri, akasali magharibi, isha na subuhi pamoja. Sala tano zote alizisali Mina, kila sala alisali ndani ya wakati wake. Kwa hivyo na sisi tutaondoka asubuhi insha Allah. Siku za nyuma kidogo, za nyuma huko kulikuwa na usumbufu wa safari, ndio maana watu mpaka usiku, wengine saa 2 wanaondoka kwenda Mina, wengine usiku wakati, wengine asubuhi, wengine wanafika mpaka adhuhuri bado hawajaingia Mina. Lakini alhamdulillah, siku za hivi karibuni tunaondoka asubuhi na kwa uwezo wa Allah, taufiki yake Allah, tunaingia Mina katika wakati katika viwanja vya Arafati, tukiwa tumelala katika mahema yetu. Ikitufikia asubuhi pale tutasali sala ya asubuhi kama kawaida, na baada ya hapo bila shaka mabasi yatakuwa yako tayari, ikiwa ni baada ya sala, wakati sasa wa kuondoka kuelekea Arafati. Tulitangulia kusema kwamba distance, masafa ya kutoka Mina mpaka Arafati takriban kilomita 9, kilomita 8 mpaka 9. Masafa hayo ni madogo, lakini kutokana na wingi wa mahujaji na njia yote ni hiyo hizo ni dharura, anaweza mtu akapotea. Hata akipotea hatakiwi afadhaike, anatakiwa kwa kuwa tayari umeshasoma, unajua utaratibu wa ibada, unatakiwa leo ni siku ya Arafati, popote ulipo hakikisha kwamba unakwenda Arafati. Na ukifika Arafati hakikisha umeingia ndani ya viwanja vya Arafati, hata kama huko pamoja na wenzako, lakini uko ndani ya Arafati. Watu wa jinsia nyingine utawakutia wapo hapo na wewe utakaa, huna haja ya kufadhaika kabisa. Tutakaa ndani ya viwanja vya Arafati. Ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku ya mwezi 9 aliondoka asubuhi akaenda zake Arafat. Alipofika kule kabla ya zawali, yani kabla ya jua kutenguka, akakaa nje ya mipaka panaitwa Namira. Watu milioni zaidi ya milioni 2, milioni 2, 3, wakati mwingine milioni 4, wote wanataka kuingia katika eneo hilo. Kwa hivyo wewe haitokuwa rahisi kwamba ufike ukae nje ya Arafat na halafu ndio uingie ndani ya Arafat. Jinsia wamepewa eneo lao la kukaa. Kwa hivyo tutakwenda kwenye eneo letu, kwenye mahema yetu ambayo tumepangiwa kukaa. Tutakaa hapo kama tayari kabla ya zawali au baada ya zawali, lakini itakuwa hicho ndio kituo chetu tutakachokaa siku hii ya mwezi 9. La'alli la alqakum ba'da ami hadha, aliwaambia baada ya kuadhini akakimu, na baada ya kukimu Mtume sallallahu alayhi wasallam akawasalisha masahaba zake rakaa mbili za dhuhuri, sala ya dhuhuri ambayo ilisaliwa rakaa mbili. Na baada ya kutoa salamu kwa sala ile ya dhuhuri, muadhini akasimama akakimu tena swala, na baada ya kukimu tena ikama ya pili rakaa mbili ya sala ya dhuhuri. Kwa hivyo akawasalisha dhuhuri la asiri hii, sasa anawasalisha la asiri, ikafuatiwa na rakaa mbili za dhuhuri. Ama kama umekusudia jengine na sio radhi za Allah, hiyo ibada haitokubaliwa vile vile. Sharti ya pili ndiyo iendane na mafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi ndio tunafanya hija yetu. Kwa hivyo kwa kuwa Mbili. Tutakuwa na sisi tumesali adhuhuri na alasiri jamu takdimun. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani kuna hikma gani ya kuitanguliza sala ya alasiri kusaliwa ndani ya wakati wa dhuhuri? Unapaswa kujua kwamba hii ni siku ya Arafa, ni siku kubwa kabisa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema alhajju Arafa, alhajju Arafa. Hana hija mtu ambaye ya Rabbi nijalie katika wale ambao utawaacha huru na moto wa Jahannam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru waja wake wengi sana na moto wa Jahannam kuliko siku ya Arafa. Kwa hivyo ulie kwamba ya Rabbi, watu hawa waliopo hawa, mkusanyiko uliopo hapa, ya Rabbi, usije kunitoa mimi katika miongoni mwa wale ambao umewaacha huru na moto wa Jahannam. Alhajj, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku ambayo shaitani Iblis ameonekana akiwa dhalili, akiwa mdogo, akiwa mwenye kulani kuliko siku ya Arafa. Kwa nini? Ni kwa sababu anashuhudia waja ambao amewazaini. Kulli shay'in qadir. Anasema maneno yaliyo bora ni dua hii, na maneno yaliyo bora ni kutamka dhikri hii. Kila mmoja wetu anaijua dhikri hii, alhamdulillah. Omba dua, basi lete dhikri hii pamoja na adhkari nyingine, istighfari hazidhuru, lakini hii iwe ni kwa wingi sana. Khairu dua duau yaumi Arafa, dua bora ni dua ya siku ya Arafa. Lia na umuombe Allah kwa lugha yako unayoifahamu. Usijilazimishe na kusoma vitabu, usijilazimishe na Kiarabu japokuwa hujui. Unaweza kujilazimisha na lugha, kuomba kwa lugha ya Kiarabu ukakosea. Ya Rabbi nipe kadha, ya Rabbi nipe hichi, ya Rabbi nipe hichi, ya Rabbi nipe hichi. Lakini zaidi ya yote utakayomuomba Allah ni murafaka. Rabbi fulani unamjua kuliko unavyomjua mimi, ana shida zake unazijua kuliko unavyozijua mimi na kuliko anavyozijua yeye mwenyewe. Na kuomba ya Rabbi muondoshee shida zake, mpe anayoyataka ya Rabbi. Wazazi wako baada ya nafsi yako, wazazi wako. Kuna wengine wazazi wenu wako hai, wazazi walioko hai Allah subhanahu wa ta'ala awape radhi zake katika wao. Yeye ana waqaftu hahuna wa Arafati kulluha mawqifun, akasema mimi nimesimama hapa, lakini Arafa yote ni sehemu ya watu kukaa. Kwa hivyo watu watakaa sehemu mbalimbali katika viwanja vya Arafati. Tutaondoka kwenye mabasi yetu kuelekea Muzdalifa. Tutakwenda kutoka Arafa mpaka Muzdalifa takriban kilomita 6-7 zinafika. Kwa hivyo, lakini hata hivyo tunaweza kuondoka pale magharibi, lakini tukafika saa 4, saa 5, saa 6. Almuhimu tunaondoka Arafa, lazima tuende Muzdalifa, lazima tuende Muzdalifa. Utakachojiuliza wewe ni kwamba hapa magharibi, jawabu ni kwamba kama tulivyosema, Mtume tunamandika pale, anatandika sehemu ambayo atakaa, tutakaa hapo. Jambo la kwanza kabisa tunakwenda msalani na sisi kwenda kujitayarisha kwa ajili ya sala. Kwa hiyo tunakwenda msalani, na pale kila mmoja wetu atapata udhu, na baada ya kupata udhu tutarudi katika sehemu zetu tukiwa pamoja, na hapo mmoja wetu ataadhini. Baada ya kuadhini atakimu, akishakukimu mmoja wetu, imamu wetu atatuswalisha sala ya maghribi rakaa 3. Akisha kutoa salamu muadhini atakimu sala, akisha kukimu sala imamu wetu ataswalisha sala ya isha rakaa 2. Baada ya hapo sasa utakuwa ni wakati wa kupumzika, kulala, kwa sababu kitendo hichi kina saba. Siku ya mwezi 11 inapigwa vijiwe 21, 13 ni vijiwe 21, takriban hivi ni vijiwe 70. Kwa Hivyo anayetaka kukamilisha ataokota vijima. Kwa yule ambaye anaona kwamba mimi nitaondoka Mina pale siku ya mwezi 12, yeye vijiwe atakavyochukua akawaruhusu kuondoka, yani baada ya nusu ya usiku akawaruhusu. Ni sehemu ya watu kukaa. Muda wa kuondoka umefika, tutaondoka kuelekea zetu Mina. Ukumbuke, kwa hiyo tukifika Mina moja kwa moja tunakwenda sasa tunajua kwamba siku hii ya mwezi 10 ndio siku hasa inayojulikana kwa Yaumul Hajjil Akbar. Hii ndio Yaumul Hajjil Akbari, siku ya hija kubwa. Siku ya hija iliyo kubwa ni siku ya mwezi 10. Kimoja kimoja na vijiwe vyenyewe kama tulivyofahamishwa huko nyuma kwamba ni vijiwe vidogo ambavyo kwamba ni njugumawe kubwa kidogo kuzidi kwenye njugumawe, kuzidi kidogo tu kidogo tu, vijiwe vyenyewe tutakavyookota. Kwa hivyo tutakwenda kupiga kijiwe kimoja kimoja kwenye Jamratul Kubra, na kila kijiwe utakachokuwa unakipiga unasema Allahu Akbar. Unaanza kwa kimoja, cha pili Allahu Akbar, cha tatu Allahu Akbar, cha nne, mpaka vyote saba. Kila kijiwe unamkabiri Allah kwa kumwambia Allahu Akbar, na wala usije kuwaiga watu. Watu wengine wanafika pale wakiwa na hasira, wakiambiwa kwamba hapa unakwenda kumpiga sheitani. Kwa hivyo wanaokota viatu, wanaokota mievuli, wanapiga humo, wanaokota majiwe mengine, kila kitu wanapiga humo kwa hasira. Kwa hivyo sio hivyo. Allah subhanahu, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, watakwenda wawakilishi wetu, watakwenda kutuchinjia sote. Allah anawaombea walionyoa. Sahaba akamwambia wal muqassirina ya Rasulullah, Mtume ruhusa. Sasa hii ni tahalluli, kwa hivyo yanakuwa halali yale na mke wake akaenda zake Maka kwenda kufanya tawafu lifadha, akaenda kutufu tawafu lifadha pamoja na Safa na Marwa. Mambo haya manne, jawabu inategemea afya. Afya ya kila mmoja wetu. Kama afya zetu ni nzuri, wale ambao afya zao ni nzuri basi wanaweza kuyafanya yote haya, lakini kwa wale ambao kwamba ni dhaifu, pengine wanawake, watu wa tutaakhirisha kwanza kwenda kutufu pamoja na Safa na Marwa. Hii tutaichelewesha mpaka tukisha kupumzika, pengine tukirudi zetu Maka mwezi 10. Kwenda zao Maka wanatakiwa wahakikishe kwamba wanarudi Mina na kuja kulala Mina. Ni lazima katika mawajibu ya hija ni kulala Muzdalifa siku zote za ayami tashiriki, mwezi 10 kuamkia 11, 11 kuamkia 12 na 12 kuamkia 13 kwa wale watakaoamua kubaki. Kwa hivyo ni lazima wahakikishe wanalala misiku yote hii, wanalala wakiwepo Mina. Siku ya mwezi 11 itafika, ibada ya siku ya mwezi 11 pale ni kupiga jamra tu, tunaendelea kubaki kwenye mahema yetu, lakini adhkari za sasa sio zile za ihramu. Dhikri ya ihramu ile labbaika Allahumma labbaika iliisha ulipoanza kupiga jamra unakata talbia. Na sasa dhikri iliyopo sasa ni utasimama pale kuomba dua, naendelea kumuomba dua, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Dua huwa ibada. Siku zote wewe suala la dua usikae mbali, ikiwa Allah amekuafikisha kumuomba, ambote wewe nyanyua mikono, na nyanyua hasa mikono. Watu wengine wananyanyua mara saba, utakwenda kwenye jamra ya pili wusta, utaipiga vijiwe saba kimoja kimoja. Tukishakumaliza tutakaa upande, tutaelekea kibla, tutaomba dua. Tutakwenda kuna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukifika hapa kwa muhtasari wa hija na kachumbari hapa maswali yenu, kabla hawajaja viongozi wangu hapa wakuu kuja kutoa.